Natambua zipo changamoto za upandishwaji wa madaraja. Changamoto hizi kwa namna moja au nyingine kutokana na hitilafu iliyopo kati ya maafisa utumishi na watumishi wetu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ninakuagiza Katibu Mkuu Utumishi uhakikishe kwamba unaniandalia mkutano baina yangu mimi na maafisa utumishi wote nchini ili tuweze kuzungumza. Kila mmoja wetu ni vyema akatambua mipaka ya kazi yake, na kila mmoja wetu ni lazima atambue umuhimu wa mwenzie. Kama ambavyo nimesema, ninyi ni watu muhimu sana. Nitaomba nipewe taarifa ya viongozi ambao pengine mnawaalika na wanashindwa kushiriki kwenye mkutano huu, ili kwa wale ambao wanashindwa kuhudhuria kwa makusudi tuweze kuchukua hatua. Lakini pia nitataka nipewe taarifa, Katibu Mkuu, juu ya viongozi wa taasisi zote hapa nchini ambao wamezuia wanachama wao kuja kushiriki kwenye mkutano huu. Na niwaambie, katika mambo haya sina mzaha. Iwapo ninatoa maagizo na hayafanyiwi kazi, nitachukua hatua. Tufanyeje? Kwa utaratibu ninaokuja nao katika wizara hii, kwa utaratibu ninaokuja nao, nitaandaa utaratibu wa kufanya uchambuzi wa kila mmoja wetu. Ninaposema uchambuzi, nataka sasa turudi katika misingi ile ya makatibu mahususi tuliokuwa nao miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo tutaandaa utaratibu wa uchambuzi, vetting, za kubaini nani akae wapi. Kwa hiyo kila mmoja wetu ni lazima abadilike. Kila mmoja wetu, wakati serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan imedhamiria kwenda kutukomboa, kwenda kujali maslahi yetu, kwenda kuangalia madaraja ya upandishwaji wa vyeo, kwenda kuangalia kwa maagizo yake aliyotoa pale Mei Mosi, kwenda kuangalia hata mishahara yetu. Kila mmoja wetu ajue kwamba hakuna haki isiyokuwa na wajibu. Kwa hiyo namtaka kila mmoja wetu abadilike.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wazee hatupendwi maofisini wa kada hii. Tukionekana kidogo vizeezee tunatupiwa huko. Narudia, baadhi ya waajiri kutokuwapandisha vyeo kwa muda mwafaka na wengine kugoma kabisa kupandisha vyeo kwa kisingizio cha serikali kusimamisha zoezi la upandishaji vyeo. Tabia za kupanga kazi kwa upendeleo, hasa kwa makatibu mahususi ambao umri wao umesogea, kuonekana hawana mvuto kwa baadhi ya ofisi, ili hali wana uwezo mkubwa wa kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, huwa ni kero. Tuna wazee wachapakazi sana, lakini kwa sababu tu wamezeeka hawana mvuto, wanafichwa, lakini inapotokea kazi ngumu wao ndo wanapelekewa kuifanya. Kutokuwashirikisha makatibu mahususi kwenye safari za kikazi ama kazi ambazo zina maslahi mazuri, baadhi ya ofisi zinawatenga watumishi hao. Kutowashirikisha makatibu mahususi kwenye vikao vya kazi kwa ajili ya kuchukua kumbukumbu, ili hali ni kazi waliosomea. Inashusha ari ya utendaji kazi Na kuonekana kada hii ni watumishi wasio na elimu ya kutosha ama ni kada dhalili.